Ninakutuma hapo nyumbani kwa Yese na kuagiza, kati ya wanawe yupo mmoja, umutie mafuta. Wakaitwa wana wa Yese, Eliabu na wengine wote. Kumbe Daudi yupo malishoni, hata hivyo ni mdogo. Kumbe ni yeye Roho wa Bwana yu juu yake, awe mfalme. Macho ya Samweli yalimwona Eliabu yule mrefu, kijana mdogo, lakini mcha Mungu, kaenda kuchungulia vita, kasikia matusi ya Goliati, naye moyoni akaumizwa na matusi yake Goliati.
Wakati sasa umewadia, manyanyaso kwa Israeli yakome.
Goliati japo ni tishio, Daudi kwa imani na kombeo tu, kaweka jiwe katupa, kwa imani Goliati kauawa. Kaweka jiwe katupa, kwa imani Goliati kauawa. Bwana akamwambia Samweli kwamba nimemkataa Eliabu, usimtazame uso wake wala urefu wake. Kutazama kwa Mungu wetu si kama sisi wanadamu, maana wanadamu huona katika sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyo wa mtu, kuuchunguza. Ukimcha Bwana atakuinua kwa wakati wake. Kijana mdogo, lakini mcha Mungu, kaenda kuchungulia vita, kasikia matusi ya Goliati, naye moyoni akaumizwa na matusi yake Goliati.
Wakati sasa umewadia, manyanyaso kwa Israeli yakome.
Goliati japo ni tishio, Daudi kwa imani na kombeo tu, kaweka jiwe katupa, kwa imani Goliati kauawa. Kaweka jiwe katupa, kwa imani Goliati kauawa. Kijana mdogo, lakini mcha Mungu, kaenda kuchungulia vita, kasikia matusi ya Goliati, naye moyoni akaumizwa na matusi yake Goliati.
Wakati sasa umewadia, manyanyaso kwa Israeli yakome.
Goliati japo ni tishio, Daudi kwa imani na kombeo tu, kaweka jiwe katupa, kwa imani Goliati kauawa. Kaweka jiwe katupa, kwa imani Goliati